Bana, umeshiriki Ramadhan Cup siku ya hii leo na tayari zoezi limekwenda rasmi la kugawia jezi. Cha kwanza unazungumzia vipi mashindano haya?
Kwanza nitoe pongezi kwa waandalizi wa mashindano ya Ramadhan Cup msimu wa 2025, lakini pia nitoe pongezi kwa mdhamini mkuu wa mashindano haya Mheshimiwa Stanislaus Shingoma Mabula, mbunge wa Nyamagana, kwa moyo wake wa kipekee kujitoa kwa ajili ya michezo ya wilaya yake. Lakini pia safari hii itakuwa ni michuano ya kipekee sana kwa sababu timu nyingi mpya, timu nyingi zimejipanga na sio timu za kutoka tu mitaani, timu ambazo zinatoa ushindani. Tumekuwa tukikutana tukicheza maeneo tofauti tofauti, kukutana tofauti na kwenye mashindano, tumecheza sana mechi nyingi tofauti tofauti, na leo tumekutana tena kwenye michuano rasmi mikubwa kabisa mkoa wa Mwanza ya Ramadhan Cup.
Ramadhan Cup ya mwaka huu unasema unatarajia kuwa tofauti. Kipi hasa unaamini kinaweza kaleta tofauti hii?
Quality ya wachezaji, quality ya mdhamini katika vitu alivyoviboresha. Umeona jezi ni bora, unaona maandalizi yamekuwa ni makubwa kabisa, timu zimejitoa, viongozi wamekuja na weledi, tunasimamia nidhamu katika timu zetu. Lakini hasa nitaongelea ubora wa wachezaji wetu. Tuna wachezaji bora na makini ambao wanaweza kuleta ushindani ndani ya uwanja na mkapenda.
Wewe umetoka timu gani?
Mimi nimetokea Mabanzi FC.
Kiongozi, kwa mfano mnakuwa mnatumia sana vijana wengi wa Mwanza.
Ndio mkuu. Ndio.
Hii kwao inakuwa ina faida gani?
Sisi tunaamini Ramadhani Cup ni platform ya kuwatoa vijana wenzetu wenye talent ya kucheza mpira kwenda sehemu nyingine. Tuna vijana ambao wametoka hapa kama kina Kevin Mbappe, alikuwa anacheza hapa, tumecheza naye kwenye timu yetu ya Miloclane, tumecheza naye kwenye Mashi, na siku anaondoka ametokea hapa kwenda timu ya taifa. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo linatoa fursa kwa vijana kuonekana. Sio huyo, ni vijana wengi sana wametoka kwenye Ramadhani Cup na leo wanacheza michuano mikubwa kabisa.
Unawaambia nini vijana ambao wanatarajia kupata nafasi kwenye mashindano haya? Wayatumie mashindano kama nini kwao?
Wao watumie mashindano kama daraja ya kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini kikubwa kabisa nidhamu. Wanatakiwa na nidhamu ya hali ya juu, lakini kuheshimiana, kulindana. Unajua michezo ni amani, wanatakiwa walindane sana ili wasipate majeraha hapa na pale ikazuia kari yao isiende mbali zaidi.
Nyuma ya hapo uliposimama kuna picha ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Picha ya mama.
Lakini pia tuna timu ya wanawake zipo nyingi sasa hivi Tanzania ambazo zinafanya vizuri. Lakini tunaona mashindano ya wanaume peke yake. Una nini cha kumwambia mwandaaji na mwasisi wa mashindano haya Mheshimiwa Stanislaus Mabula?
Sasa hapa kipekee niwaambie kamati ya maandalizi ya Ramadhani Cup, tuliwahi kuwaomba safari moja kwamba tulete na timu za wanawake, lakini naamini wanalifanyia kazi na mheshimiwa mdhamini naamini kupitia interview hii ataiona. Tunamuomba dada zetu wapo humu mitaani wanacheza mpira, angalau tupate timu sita zote zinashindana kila mwaka. Asante.
Kama Mabanzi FC mmejiandaa vipi katika mashindano haya?
Mabanzi FC bwana, sisi hatupoi kama tunavyojidhihirisha kila siku tunasema hatupoi. Tunakuja kwenye Ramadhani Cup tukiwa tuna mechi 36, hatujafungwa game hata moja, hatujashinda chini ya goli 2. Mechi ya mwisho tumecheza jana na timu ya Talented, tumewapiga goli 3-0, ambao hawa Talented tutakuwa tena wapinzani wetu kwenye michuano hii. Kwa hiyo ni mwendelezo wa vitu vizuri, lakini napoongelea Mabanzi FC naongelea timu ambayo ina quality na uongozi na wachezaji wazuri ambao na hakika nitakachokionyesha leo hapa, nitakachokionyesha kesho mimi ndo nacheza hapa. Naombeni mfike kwa wingi muione Mabanzi tunaiongelea kwa ubora ni Mabanzi ya aina gani.
Kwa hiyo unaweka ahadi gani katika mashabiki wa Mabanzi FC?
Ahadi ninayoiweka mimi katika timu yangu ya Mabanzi FC ni kwamba mnanioji leo kama mshiriki siku ya ufunguzi, lakini siku ya mwisho mtanioji nikiwa bingwa wa Ramadhani Cup msimu wa 2025.
Asipotokea ukawa bingwa,
Haiwezi kutokea. Ndio maana nilikuwa na mwenzangu kanikimbia kwa sababu anajua moto wangu, kanikimbia. Ana timu. Asante sana.